Dr. Leonarda Raphael Mwagike, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa PPRA kwa salamu fupi. Karibu sana mwenyekiti.
Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Hamad Chande, Mbunge, Naibu Waziri wa Fedha, viongozi wote mlioko meza kuu, wageni wote waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuandaa jukwaa la 16 la ununuzi wa umma ambalo linakutanisha mamlaka za wadau wa ununuzi wa umma kutoka nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Pia kwa dhati kabisa napenda kukushukuru wewe mwenyewe mgeni rasmi kwa kubali kumwakilisha Mheshimiwa Rais katika tukio la ufunguzi wa jukwaa hili na uzinduzi wa mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma, yaani National E-Procurement System of Tanzania, NeST. Hakika uwepo wako hapa leo umelipa jukwaa hili heshima kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutumia jukwaa hili kumshukuru Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, mbunge, Naibu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Hamad Chande, mbunge, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Dr. Natu El Maamry, Mkurugenzi Mkuu wa PPRA Bwana Dennis Simba, management na watumishi wa PPRA kwa ushirikiano wanaotupatia board katika kutekeleza majukumu yetu. Napenda pia kushukuru aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa PPRA Bwana Eliakim Maswi kwa kutupa ushirikiano wakati wote tulipofanya naye kazi, lakini pia kwa ushiriki wake katika kuanzisha safari ya ujenzi wa mfumo wa NeST. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya maboresho makubwa kwenye sekta ya ununuzi wa umma kwa lengo la kuleta tija, kuongeza uwazi, kuhimiza uwajibikaji na kuhakikisha thamani halisi ya fedha za umma inapatikana kwenye ununuzi. Hii ni udhihirisho wa utawala wa sheria uletao tija kwa wananchi. Ninao furaha kuipongeza serikali kwa kuhakikisha kuwa kumekuwepo na ongezeko la viwango vya uzingatiaji wa sheria ya ununuzi wa umma tokea mamlaka ilipoanzishwa mwaka 2005 hadi sasa. Napenda kukuhakikishia kuwa mamlaka itaendelea kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na miongozo mbalimbali ya serikali katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora kwa wakati na kwa ufasaha na kwa ufanisi wa hali ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukwaa hili linaratibiwa na mamlaka za udhibiti wa ununuzi wa umma kutoka nchi washirika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na hufanyika kwa mzunguko kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Jukwaa la 15 la mwaka 2023 lilifanyika nchini Burundi na Tanzania ilichaguliwa kuwa mwenyeji wa jukwaa la 16. Katika kongamano la mwaka huu tunaongozwa na kauli mbiu inayosema Matumizi ya mifumo ya kidijitali kwa ununuzi wa umma endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuhakikisha kuna kuwepo na ufanisi na tija kwenye ununuzi wa umma, serikali ilianza maamuzi ya kutumia mifumo ya kielektroniki katika ununuzi wa umma nchini kwetu. Mfumo wa kwanza ambao serikali ilianza kutumia ni mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa umma, yaani Tanzania National E-Procurement System TANEPS, ambao ulianza kutumika mwaka 2019. Pamoja na mfumo wa TANEPS kutumika, serikali ilibaini kuwa ulikuwa na changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo ni mfumo kutokukidhi mahitaji ya serikali, kutokuwa rafiki kwa watumiaji na mfumo kutokuwa na uwezo wa kusomana na mifumo mingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali iliamua kuanza ujenzi wa mfumo mpya wa kielektroniki wa NeST. Kazi ya ujenzi wa mfumo ilianza tarehe 18 Julai mwaka 2022 na kuanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 10 2023. Ujenzi wa mfumo wa NeST ambao utauzindua leo umefanywa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa kipekee kabisa naishukuru mamlaka ya serikali mtandao IGA ikiongozwa na Mhandisi Benedict Ndomba kwa kutoa wataalamu kwa kipindi chote cha ujenzi wa mfumo. Mfumo huu wa NeST ni mfumo ambao umejengwa kwa fedha ya serikali na wataalamu wa Kitanzania. Ujenzi wa mfumo wa NeST ni hatua kubwa sana ya kujivunia ambayo imefikiwa na serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Licha ya mfumo wa NeST kuwa unazinduliwa leo hii, mfumo huu haujakamilika kwa 100% kwa kuwa zipo baadhi ya module zinaendelea kujengwa, mfano moduli ya usimamizi wa mikataba kielektroniki. Mpaka sasa ni moduli mbili ndio zimekamilika na zinafanya kazi kwa ufanisi. Moduli hizo ni moduli ya usajili na moduli ya utoaji zabuni kwa njia ya mtandao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi kufikia tarehe 31 Agosti 2024, jumla ya taasisi nunuzi 1151 ziliweza kuhuisha taarifa zake na kuanza kutumia mfumo. Jumla ya taasisi nunuzi 1048 zilitangaza mipango ya ununuzi ya mwaka yenye thamani ya shilingi trilioni 31.9. Aidha, wazabuni 21,991 wamesajiliwa na kuidhinishwa ndani ya mfumo. Kati ya wazabuni hao 21,094 ni wazabuni wa ndani na 897 ni wa nje ya nchi. Jumla ya zabuni 36,837 zilitangazwa na tuzo za zabuni 34,908 zenye thamani ya shilingi trilioni 5.6 zimetolewa. Napenda kujulisha kuwa mfumo wa NeST unasomana na mifumo 17 ya taasisi za serikali ikiwemo mifumo ya TRA, BRELA, TAUS, Utumishi, Msajili wa Hazina, Benki Kuu, NSSF, WCF, CRB, PSPTB, OSHA, TIRA, GPG, ERMS, AQRB, PlanRep na ERB.
Hayo yote yaliyofanyika yametokana na maelekezo mahususi yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha mifumo ya serikali inasomana. Mheshimiwa mgeni rasmi, PPRA imefanya tathmini ya mafanikio ya matumizi ya NeST tangu kuanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 na kubaini mafanikio yafuatayo. 1, kuongezeka kwa uwazi katika mchakato wa zabuni. 2, kuongezeka kwa ushindani kwenye zabuni. 3, kuongezeka kwa fursa za kupata zabuni kwa makundi maalum. 4, kupungua kwa muda wa kuomba na kupata zabuni. Na 5, kupungua kwa bei za bidhaa na huduma zinazonunuliwa na serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye kila jambo lenye mafanikio hakukosekani changamoto. 1, baadhi ya taasisi hazitumii mfumo huu kikamilifu na nyingine hazitumii kabisa. Sababu kubwa ni kukosa utayari. 2, bajeti kutokutosheleza hasa katika kipindi hiki cha mpito kwa ajili ya utoaji wa mafunzo kwa taasisi nunuzi, watumiaji wengine wa mfumo, kuimarisha sehemu ya tafiti na uhuishaji wa taarifa mbalimbali kwenye mfumo, ikizingatiwa kuwa tunayo sheria mpya na mfumo mpya. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani kwa wale walioshiriki kuandaa jukwaa hili tukiongozwa na Wizara ya Fedha, Wakala wa Ununuzi Serikalini, Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi na Mamlaka ya Rufaa za Zabuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo machache, sasa nayo heshima kubwa kumkaribisha Naibu Waziri wa Fedha ili aseme machache na baadaye kukukaribisha mgeni rasmi ili uzindue jukwaa hili. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa PPRA kwa salamu fupi kwa niaba ya bodi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio hili ni kubwa sana katika historia ya taifa letu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kabla hatujamkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri aweze kukukaribisha, kwa ruksa yako tunaomba utupatie dakika 5 kwa wimbo maalum wa tukio ambalo utakwenda kulifanya baada ya Mheshimiwa Naibu Waziri kukaribisha. Kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe kwenye stage.